Uhali gani mtazamaji wa Global TV, ni mwendelezo wa taarifa inayohusu familia ambayo ilichomewa nyumba Julai 9 maeneo ya Arumeru mkoani Arusha kwenye kitongoji cha Oldadai, na nipata nafasi ya kuzungumza na baba mwenye ile nyumba ambayo ilichomewa moto baada ya kushinda kesi aliyokuwa akiendesha na jirani yake au ndugu yake anafahamika kwa jina la Benja, mtoto wa shangazi yake, kutokana na migogoro ya ardhi na yeye kushinda kesi mahakamani. Mahakama ikatoa amri kwamba ahamishwe kwenye eneo hilo. Wakati amri ya mahakama ikiwa inatekelezwa, wananchi ambao walidaiwa kuwa wana hasira kali walienda kuichoma nyumba yake N'gidaa, ambaye yeye ndo alikuwa ameshinda kesi. Sasa niko na mke wa N'gidaa ambaye yeye ataenda kutuambia kwamba siku ile kilitokea nini na hivi sasa wanaishije, maana hapa nimewatafuta tu kwa ajili ya kufanya nao mahojiano, hawaishi hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari ya leo.
Salama. Siku ile kilitokea nini?
Siku ile tarehe 9 mwezi wa 7 muda wa saa 5 saa 5:30 ilikuwa ni siku ya Benjamin kutolewa kimahakama pale kwenye ardhi ambapo sio ya kwake. Sasa baada ya hapo madalali walikuja pamoja na gari ya polisi, walikuja kufanya ule utekelezaji ulioambiwa na mahakama. Basi baada ya hapo watu walipiga piga kelele kelele kelele. Diwani akapigwa simu na mwenyekiti wa kijiji akaingia pamoja na afisa wa kijiji, wakawa wamekuja pale. Kuja pale, kile nilichokiona mimi, yule dalali walianza kumzuia. Diwani akasema mzuie huyo, maana hatujui kama kuna taarifa yoyote ya kuja kubomoa hii nyumba. Diwani akiwa ni Obedi Melami, na mwenyekiti akasema azuiliwe, azuiliwe. Asi pale na gari la polisi lizuiliwe au litiwe moto, leteni petroli tuchome gari. Basi wakaparangana pale, wakaparangana pale. Baada ya hapo polisi wakatoka. Mimi nikarudi kule ndani, maana nilikuwa na vijukuu vyangu vidogo vya miaka 2 vilikuwa vimelala ndani. Nikatoka hapo nikaenda kule ndani kwenda ili niwatoe wale watoto kule ndani, maana naona sasa mtafaruko umeendea. Ni kwamba ugomvi umeenea, watu wanapiga kelele, tuchome nyumba, tuchome nyumba, tuchome gari. Sasa nikasema ngoja niwatoe watoto kule ndani, maana ni wadogo, watoto wa miaka miwili miwili, vijukuu viwili. Basi nikaenda nikawatoa watoto, kuwatoa watoto. Mara kidogo mawe sasa, mawe yakaanza kurushwa kwenye nyumba, vioo vinapasuliwa, nini nini, kelele tupu. Mimi nikakimbiza vile vijukuu nimevishika, maana ni vidogo vya miaka miwili miwili, nikakimbia nao. Sasa sijui kuna mtoto mwingine mdogo alikuwa ameenda shule. Kaona hapo sasa watu wanashika vibobo hivi vya mafuta, hivi vya maji. Vibobo na viberiti, vibobo na viberiti. Leo kitaeleweka na kitachimbika hapa. Na kweli kikachimbika. Diwani akasema kichimbike. Leo itaeleweka hapa, ambapo ni Obedi Melami. Basi sasa pale nikaona watu na mawe, wengine watupa kwenye mlango, tupa kwenye mlango, mlango ukafunguka, pikipiki yangu ilikuwa hapo nje, ndio wakaanza kumwaga wengine mafuta taa kwa upande wa nyuma huku, mimi nikawa nimekimbia. Kimbia sasa nikatoka nje kwenda jikoni kwa shemeji yangu, kwenda ili nicheki kama yule mtoto wangu aliyokuwa shuleni kama yupo au vipi, maana tumbo la mzazi alitolii. Kasema pote ya mbali liwalo na liwe. Nikatoka nje. Kutoka nje nikaenda nikapigwa kipigo ambapo sio kipigo hicho, mapanga haya, nimekatwa kichwa huku. Haya ni mapanga haya, haya. Huku mgongoni nimepigwa na wanakijiji, nimepigwa na watu ninaowajua. Huku kote ni alama tupu, huku kote. Huku kwenye miguu. Yaani nikivua kama si nyie sio watoto wangu ningewavulia hizi nguo. Nimeiva, nimekuwa mweusi kama hizo nani hao. Kipigo nilichokipata. Mchawi, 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 nikapigwa kweli. Huyu kijana akakimbia kuja kuniamua, ambapo ni mtoto wa shemeji yangu. Kuja na yeye hajaangalia vizuri akapigwa. Yaani kawa sasa pale ni vurugu mechi, ni vurugu mechi, ni vurugu mechi. Basi nikajiokoa, huyu kunivuta hivi nikakimbilia ndani. Kimbilia ndani, maaskari wakaingia pale. Kuingia pale tukawekwa ndani. Obedi akiwa amesimama hapo na mwenyekiti wanaendelea kupiga picha ile nyumba yangu inateketea kule. Sisi tumefungiwa ndani, tumeambiwa msitoke nje.
Askari yuko hapa, askari wako hapa na bunduki, Obedi yuko hapo, mwenyekiti yuko hapo, afisa mtendaji wako hapo. Wakamaliza ile nyumba kubwa kuchoma. Wakarudi kuingia kuchoma nyumba nyingine iliyoko upande mwingine yenye wapangaji, yenye vitu vingi, kuna makabati kule, kuna masungura, kuna nini, wakaingia kuchoma. Wakiingilia, wakisimama kupiga picha, ambapo diwani anapiga picha aangalie jinsi moto. Anaambia siwezi kupigwa na wananchi na mawe, wacha kieleweke hapa.
Kipindi hicho wewe uko ndani ya nyumba ambayo inawaka moto au haiwaki moto?
Mimi nimefichwa, nimejificha kwenye nyumba ya mke mwenzangu.
Kwenye nyumba.
Nimejificha baada ya kuokolewa. Sasa hapo maana naona rungu zinani maana nilivyopigwa hii rungu hapa ilinikata mawasiliano yote, ilinikata nikawa nimeanguka chini mpaka nilibaki uchi. Yaani nguo ilipanda yote huko nikabaki uchi. Lakini nimesema wote walionipiga Mungu atawalipa. Atawalipa. Na serikali nimesema kitendo kama hicho cha kinyama serikali ifuatilie. Serikali ifate mkondo wake. Mahakama isimame kama mahakama. Diwani asimame kama diwani. Mwenyekiti wa kijiji asimame kama mwenyekiti. Wasiingilie mambo ya mahakama. Maana watakapoingilia mambo ya mahakama, diwani angeweza kwenda kusimama kama hakimu. Mwenyekiti angeenda kusimama kama hakimu. Hakimu anasimama kama hakimu, diwani anasimama kama diwani. Naomba serikali itusaidie, hatuna mahali pa kuishi. Mimi naishi kama ndege hapa nilipo. Sina nguo ya kuvaa, sina chochote, sikutoka hata fupi ya kuvaa. Sijatoka hata na lapa. Nilichukuliwa na maaskari, walinitupia kwenye gari kama gunia. Nilitupiwa na vijukuu vyangu kama gunia kwa usalama. Nilienda nikalala siku hiyo polisi. Mpaka sasa hivi sijulikani niliko. Diwani anaenda kutoa msaada kwa sababu wale ni wanadamu waliopata majanga, sisi ni wanyama. Haulizi kama yeye ni diwani wa hicho kijiji. Kwa nini asiulize watu wake wako wapi? Hata kama ni wabaya basi wameoza, angewauliza wale watu waliooza wako wapi? Hajauliza hilo. Yeye anaendelea kutoa msaada. Anaendelea kutoa msaada. Kwanza mbunge anasema mmefanya vizuri sana, mna ujasiri wa kuja kuchoma nyumba. Diwani hakuuliza kuna vitoto, ile nyumba ilikuwa haina watoto, haina wajukuu, hakuuliza kuna watoto au kuna nini. Sema chomeni, chomeni.
Hasira za wananchi au za hao watu dhidi ya familia yako nahisi ni nini?
Zidi ya familia yangu ni kwa sababu mume wangu ameshinda kesi. Baada ya kushinda kesi akaambiwa yeye ni mchawi, uchawi wake anatumia kwa kutumia mke wake ambapo ni mimi. Kwa nini kila kesi ashinda wakati kila ukienda wanashindwa kuongea? Maana anaongea kwa sababu sheria inafuata mkondo wake. Akiambiwa tulia anatulia. Wao wanakuja kwa nguvu, mara wanatupiga, mara wanafanya nini?
Hizo tuhuma za uchawi zikoje? Maana wewe ndo unahusishwa zaidi.
Maana walienda hata USA siku moja wakasema yule mama ana nyoka kiunoni. Nikasema niulize huyo mtu aliyoona nyoka kiunoni, aidha huenda ikawa aliniona mwili wangu akajua nina nyoka.
Kwa mwisho kabisa sasa mnaishije na ungeomba serikali ifanye nini?
Ninaomba msaada kutoka kwa serikali, maana hatuna popote tunapoishi, hatuna mahali pa kulala na tunatishiwa, tunaambiwa tukishaenda tutachomwa moto. Hata kwenda pale basi labda aidha kwa shemeji zangu nikalale, tutachomwa moto au tutauliwa. Sasa tunaishi kama ndege, tunalala leo hapa, kesho tunalala hapa, tukitoka hapa tunasubiri kufika jioni, tunakimbia kimbia kama ndege. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, tunateseka na haki ni yetu, tunateseka, tunaomba msaada kupitia kwako. Serikali itusaidie Mama Samia. Wewe ni mama kama mimi, sina mahali pa kuwaweka watoto, sina mahali pa kuweka wajukuu. Pia nimeaibishwa, nimevuliwa nguo na watoto niliowazaa, wamenipiga mpaka wakanivua nguo, nikabaki uchi wa mnyama. Lakini nimetembea hivyo, nimepata Wasamaria walioenda kunipa kitenge kimoja na kanga moja, ndio nikajifunga, nikawa niko hapo. Watoto wangu hawana nguo, hawaendi shule, wamekaa kuanzia tarehe 9 mpaka leo hakuna mtoto aliyoenda shule. Wamekaa nyumbani mpaka sasa hivi, na sijui wanakula nini, sijui wanaishije. Yani tunaishi kama ndege, tunaishi maisha ya ndege. Mama Samia, mheshimiwa, naomba msaada kwako, naomba msaada Mama Samia.
Asante sana. Huyu ni Mama N'gidaa ambaye yeye pamoja na familia hivi sasa wanaeleza kwamba hawana uhakika wa kuishi, wanaishi msituni baada ya nyumba yao kuchomwa moto na watu ambao wanahisi mahakama haikumtendea haki Benja ambaye aliamriwa na mahakama nyumba yake ivunjwe na aondolewe kwenye eneo ambalo walikuwa na mgogoro mahakamani kwenye kesi ambayo ilifunguliwa na N'gidaa maeneo ya Arumeru Oldadai mkoani Arusha, ambapo kesi hiyo N'gidaa alishinda, na baada ya kushinda wakati wa utekelezaji wa amri halali ya mahakama ya kuvunja na kumuondoa Benja, wananchi ambao walisadikika wenye hasira kali, ambapo hawa wenyewe familia wanakataa, wanasema sio wananchi, ni watu kadhaa walihamasisha, walienda kuichoma moto nyumba hiyo ambayo walikuwa wanaishi wao. Kwa hiyo hivi sasa hawana makazi na wanaomba serikali ifanye chochote cha kuwasaidia wao ili warejee kuishi maisha yao ya kawaida. Mimi naitwa Korumba na Skole Babas na hii ni Global TV Online, lakini tutawafuatilia wahusika waliotajwa hapa au kutuhumiwa na hawa ndugu zetu kwamba walichochea watu kuchoma nyumba yao. Je, wao wanazungumzaje katika hili ili nao tuwe tumewatendea haki baada ya kutajwa katika habari hii? Asante.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.